Tupo kwenye mkakati wa mpango kazi mpya wa 2023 kuelekea 2024, ambao nao pia leo viongozi pamoja na makamishna watatumia nafasi yao kupitia. Ndugu mgeni rasmi, viongozi wa skauti tunaowaona mbele yetu ni wale ambao wamekidhi vigezo na ni wale ambao wanajitolea kwenye kuendesha shughuli za skauti kwenye makundi yaliyopo tofauti ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi, kwenye wilaya zote tatu. Tunakabiliwa na jambo kubwa hapo mbele. Skauti tunaita Founders Day ama siku ya mwanzilishi wa skauti duniani. Hii siku inakuwa ni tarehe 22 Februari. Lakini mkoa wa Mjini, kwa sababu tarehe 22 imedondokea kwenye siku za kazi, tumesema tutaiadhimisha siku ya tarehe 26. Lakini pia mkoa wa Mjini Magharibi upo kwenye maandalizi ya kuandaa timu ya mpira wa miguu ya scout. Nayo pia leo imekuja kwenye mkutano huu, na mkoa wa Mjini pia unakabiliwa kwa maandalizi ya kikundi cha sanaa ya uigizaji na ngoma za asili, nayo pia imekuja kwenye mkutano huu.
Ni siku chache tulizopita ulikuwa mjumbe wetu wa bodi. Bahati nzuri kikao cha uteuzi kumbe hakikupotea, kiliteua mtu mwenye uhakika na Mheshimiwa Rais akakuona akakupa mkurugenzi wa vijana. Sisi hatujaja kupa salamu zetu za wazi, basi leo tupokee salamu zetu kwamba tunakupongeza. Tena kwanza tunampongeza Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kukuona wewe. Leo hii tumekutana hapa kwa ajili ya kuzungumza mpango kazi wetu. Uwanja wa vita, ukisikia vita vinafanyika mjini, basi ujue hiyo nchi iko katika vita vya kweli. Na sisi wa mjini tunakutana ili kuhakikisha kwamba skauti wa kaskazini na kusini, kaskazini na kusini Unguja, kaskazini na kusini Pemba, wanaiga kupitia kwetu. Na hichi hakitaki mjadala wala fikira. Mjini ile kuzaliwa kwake tu ni university, ukiishi professor. Sasa tumekuita katika watu ambao mwazoea, basi wakumbushe nini wewe umetenda, nini wewe umefanya hadi kufikia hatua hii.
Leo mtajadili changamoto za skauti zinazokabili katika mkoa wa Mjini, lakini mtajadili mipango ya skauti ya mkoa wa Mjini, mtajadili na mafanikio ambayo yaliyopatikana katika mkoa wa Mjini, na hatimaye kila mmoja hapa atakuwa anajua skauti imetoka wapi, inakwenda wapi na inatarajia kufika wapi. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha msingi sana, isiwe kwamba viongozi tu ndio wanaojua wapi skauti inaelekea, lakini si wengine tukawa tunafata mkumbo tu. Hicho ni taasisi kama hiyo haiwezi ikaenda. Na tuelewe tu kwamba kuwepo katika skauti sio kwamba tunapoteza muda. Skauti inakujenga wewe kwanza kujielewa wewe ni nani, kuelewa thamani yako katika nchi, lakini vile vile kuwa ni kijana ambaye mwenye tija, mwenye mchango kwa taifa lako. Sawa, lakini inakujenga ili uwe kiongozi, uwe raia mwema, lakini uwe kiongozi bora katika nchi hii. Sasa pia tunaangalia kwamba skauti inasaidia katika masuala mazima ya kujitolea. Tunaelewa kwamba kuna shughuli mbalimbali zinakuwa zinajitokeza za kijamii na katika nchi yetu zinajitokeza, na tunaona skauti wako mbele katika kusimamia na katika kutoa mchango wao. Kwa hivyo maana yake skauti ni tofauti na kijana mwingine wa mitaani. Wewe ni kijana ambaye mwenye thamani katika nchi hii, na thamani yako inaonekana pale ambapo unatoa mchango wako. Kwa hivyo niwapongeze sana kwa sababu kutokana na mchango na mashirikiano ambayo mnayatoa kwa serikali, lakini kutokana na mchango na mashirikiano ambayo mnayatoa katika jamii, skauti mnafanya vizuri sana na tunawapongeza sana. Kwa hivyo niwaombe tu kwamba msipoteze muda kukaa mitaani, tukaweza kufanya mambo ambayo hayana maadili mema. Sawa, tukaweza kufanya mambo ambayo yanahatarisha afya zetu, tunaweza kufanya mambo ambayo yanapoteza muda wetu. Tujitahidi tuhakikishe kwamba tunatumia muda wetu ule tuliokuwa nao kuweza kufanya shughuli mbalimbali za scout. Na niwaombe tu viongozi, tujitahidini sana kuandaa program mbalimbali ambazo zitawatayarisha na kuwapika zaidi vijana wetu, kwa sababu tunaamini kwamba mafunzo ya kipindi hichi ndio yanamtayarisha kijana kuwa kijana bora na kuwa kiongozi bora na kuwa mwananchi bora baadaye. Na sisi kama Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, kupitia idara yetu ya maendeleo ya vijana, Tuko tayari kutoa mashirikiano ya hali na mali kuhakikisha vijana wanaandaliwa, kwa sababu tunaamini kwamba skauti ni vijana na sisi kama wizara tuna ratibu na kusimamia maendeleo ya vijana. Kwa hiyo kijana popote alipo, akiwa skauti, akiwa mjasiriamali, akiwa mchezaji mpira, maana yake ni wajibu wetu kuweza kusimamia na kuweza kutekeleza zile shughuli ambazo zimeorodheshwa katika sera yetu ya maendeleo ya vijana, lakini vile vile katika mikakati na ilani vile vile ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio inatuongoza katika serikali ya awamu ya 8. Nitamke rasmi kwamba mkutano huu wa 4 wa skauti nimefungua rasmi. Mungu awabariki sana, Mungu aibariki Zanzibar, Mungu aibariki Tanzania. Asanteni sana.